Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Nasikia mademu mmekuwa na hii tabia mkikutana na magari ma TX, ma V8, mtu akikuomba tu namba ushatoa, uko na bwana wako, uko na nini.
Wewe umeiniona
Mmekuwa na hiyo tabia sana ya kutoa namba, na mnajua kabisa juu bwana wako hana hiyo gari, hana uwezo wa hiyo gari, lakini mmekuwa na hiyo tabia sana ya kutoa namba. Why?
namba ni kitu ya kujuana.
Namba ndo mwanzo wa wewe kwenda kucheat.
Wewe ukicheat kuna mtu anakuuliza.
So you want to cheat?
Me if you are cheating I'll cheat.
What?
Hii dunia ya sahii hakuna vile mimi nitaketi niumie.
Mama yangu, mama.
If you are cheating I cheat. We come we meet jioni. Ukitaka pia tuachane, tuachane.
Guy, are you serious?
100% serious. Sahii hakuna kubembeleza mtu.
Kwa hiyo wewe ni wale ukikutana, okay, I'm not cheating. But wewe
But unajua inategemea na cheat kivipi. Na tena naweza amua nisicheat nitoke nikuachie. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
So tunasema hii ni ile ya umenikuta. Like ni life to regret. Unaelewa? Wewe umekuja tunaishi vizuri and then you start cheating. Mi niende huko nipate potential, mtu mzuri ameniweka vizuri, ananielewa.
Hii story nimekutana, wacha nikwambie, nimekutana na mtu mdemu. Mimi nimesimama zangu tu supermarket somewhere. Sitaki kuitaja supermarket gani. Kwa parking. And that parking nikiangalia kuna gari moja ilikuwa inakuja hapo kupark. Inaingia hapo kwa supermarket. So wakati inakuja huyo demu naye alikuwa akipita. Unaelewa? So wakati anapita pale huyo demu, ile gari unajua sasa yule driver akakuja sasa mlango wa driver na yule mdemu wakawa wako same. So yule demu akimove na huyu jamaa anaendesha gari pole. Sasa ni kama akawa anataka kumuuliza kitu. Yule demu nikaona kama anamuelekeza somewhere somewhere. Kumbe yule jamaa intention yake haikuwa kutaka kujua place. Umeona kitu alichotaka kujua ni kwamba namba yako nitaipata vipi?
Lakini sasa wewe nikuulize, ulijuaje huyo msichana yule hakuna mtu? Hana mtu.
Haijalishi. Sijasema
Haijalishi nini, unataka kumfungia baraka zake, baraka zake zimekuwa baraka zake za kupata bwana.
baraka gani hizo? Yule ako na mtu kaenda kuchiti, simjui ako na mtu.
Unamjua? Umjui. Lakini bora tu mwana msichana mrembo anavaa vizuri, ako na mtu.
Na wewe mbona unavamia vamia? Aya, huyo ni bwana wa mtu.
Bwana ya mtu si alikuwa anajua ako na bibi, mbona akakuja kunikatia? Hajaniambia yeye ni bwana mtu. Ameniambia ako single. Na mimi niko single.
Unajua nowadays unapata mtu ame struggle, amepambana mpaka amefikia kuwa na vitu, manyumba, magari.
Let's mingle.
Percentage kubwa ni mtu ako na mtu, especially mwanaume.
Mimi sasa hiyo sijui.
Mbona usijali kwamba ukafikiria, hebu ukafikiria kwamba huyu mtu anaweza akawa na mtu huyu.
Umekuja. Ngoja.
Umeona? Lakini hautataka kuuliza, unachotaka tu uingie kwa ile gari uwe unakaa pale left.
Sasa tutajuana na mbele mbele. Sijasema hivyo. Wewe umekuja ukanitafuta. Sijakutafuta.
Aha.
Umeniona ukaniapproach.
Aha.
Nikakupa namba. Tukapatana. Si wote wanakuanga na watu. Umenipeleka labda kwako hauna mtu. Hiyo ni bahati yangu. Na pia kama kuna mtu, pia kama kuna mtu, heshima inadumu.
Bibi yake kasafiri yuko Kisumu huko.
Mimi nacheza part yangu, pia yeye anacheza part yake.
Mtakufa.
Na nani kasema? Na nyinyi mkicheat huwa mnajua hivyo.
Magonjwa ni mengi. Mtakufa. Uhu.
Hizo ni baraka.
Hizo magari hizo, ogopeni hizo.
Hauwezi fungia hizo, huwezi nifungia baraka zangu.
Hey, ogopeni hizo magari, ogopeni sana madem, ogopeni hizo magari sana.
Hizo baraka.
Okay, Simba,
Mapenzi na pesa zinapatana.
si wote ni wabaya, lakini kumbuka pesa hiyo haitakutosha kuweza wewe kujihudumia wakati unateseka kwa kitanda.
Mimi wacha nikwambie. Nimeikuwa mzuri kwa mapenzi.
Haitatosha.
Ile siangalii pesa na kuwa loyal. Hiyo kitu ni mbaya, msijaribu.
So nowadays you are not the same person I used to know.
Okay, me I can't say if I'm the same person I used to be. But I'm me. You just know I'm
You're different. Unajua mtu anapokuja na statement akisema kwamba unajua mimi niliwahi kuwa mzuri kwa mapenzi. Now is
Niliwahi kuwa mzuri, nilikuwa nakiona naona dust.
wacha.
Red flags zilikuwa mingi lakini naziignore.
Ukimwona how she see me?
Wa ni red flag.
Anyway, mademu mmekuwa na shida sana. Kiukweli si kwa ubaya, lakini tatizo ni tamaa.
Si shida, wacha kuiweka ikuwe shida.
Tatizo ni tamaa. Mademu wengi wamekuwa na tamaa sana sana sana. Okay, mi naweza nikawa natembea kwa mguu, lakini I have a lot of things, man.
Okay, nikuulize swali, ulikuwa umependa huyo msichana?
Mimi, okay, sijampenda.
Ehe. Mbona hiyo kitu inakusumbua?
Sijampenda kwa sababu kitu ambacho nimeshtuka ni mtu tu kakutana naye.
Si pia wewe ulipatana hivyo na mtu wako, ulikuwa unamjua?
Hapana, tulipatana church. Si tulipatana church.
Mlipatana kanisa lakini ulimapproach.
Tulipatana church.
Ulimapproach.
Tulipatana church, ndio maana tunaenda kichurch church. Tukupatana mtu.
Haya, nyie endeleeni na kanisa.
Guy, wewe ulipatana naye wapi mtu wako?
Mimi nikapatana naye wapi? Nilipatana naye kwa sherehe.
Wacha. So wanasemaga mtu mnapopatana ndio hapo hapo. Kwa hiyo ni mtu wa masherehe.
Nani anaenda sherehe? Uendangi sherehe?
Kama una hiyo tabia punguza.
Oh.
Wacha.
Nani wewe uendangi sherehe?
Mambo ya kufinywa huku kufinywa huku wacha.
Kwani sherehe mtu anaenda kufinya ama sherehe unaenda kujibamba?
Hebu muache hizo mabehavior. Mademu muache hizo mabehavior.
Mimi siwezi enda na mtu wa kanisa. Kwanza hao ndio culprit.
Kwa hiyo mimi ni
Be simple, be social. Comment, drop your comment hapo chini tuambie.
hakuna kitu kama hicho hapo. Unakatisha show ya nini? Mimi, kwa hiyo mimi mtu wa kanisa ni mtu mbaya kwako.
Watu wa kanisa ni ma red flags. Ah, watu wanajifanyanga ni waovu. Lakini kwa wamama wamepanga macho.
Mademu kama hawa yani wanatakiwa tu wachape nyaunyo.
Mi heri nipatane na ule mwenye.
Kwenda tumemaliza show. Show imeisha.
Be simple, be social.